Leo Machi 8, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Daktari Leonard Chamuriho ametembelea ujenzi wa meli mpya ya MV Mwanza hapa kazi tu na kufurahishwa na maendeleo ya ujenzi ambao hadi sasa umefikia asilimia 39.6. Lakini pamoja na hivyo, Waziri Chamuriho akaonekana pia kufurahishwa na idadi kubwa ya wazawa kufanya kazi kwenye huo mradi, kwani wapo zaidi ya 150 huku idadi ya raia wa kigeni wakiwa 16.
Nimekagua vile vile maendeleo ya mradi mzima kwa ujumla. Mradi mzima umefikia asilimia 39.5 ya ujengaji wao wanaita fabrication, na itakapofika mwezi wa 10 wanatarajia kuwa wamemaliza huu ujengaji wa nje, kisha wataitumbukiza meli majini ili waendelee na majaribio mengine, maana wameniambia hawawezi kujaribu engine mpaka iwe ndani ya maji, na hawawezi kufanya testi kwa mfano ya mlalo na stability mpaka iwe majini. Kwa hiyo watakuwa kule kwa miezi kadhaa, na wameniambia hayo majaribio ya majini yatachukua takriban kama miezi mitano au 6. Kwa hiyo tunatarajia meli yetu hii tunaweza tukaipata kwenye mwezi wa 3 au wa 4 mwakani, na hiyo ndiyo kulingana na mpango wa kazi. Kwa hiyo tunashukuru kwamba wanaenda vizuri na kazi inakwenda vizuri, na tunawaomba wasimamizi shirika la huduma ya meli wahakikishe kwamba hatuchelewi na tunakwenda kwa wakati, ili mwakani wananchi waweze kufaidi matunda ya miradi mikubwa iliyowekwa hapa na rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mbele yenu nina wahandisi watatu ambao wote ni wazawa wa Tanzania, wamesoma hapa hapa, ambao nimeelezwa kwamba ndio wamefanya kazi yote ya kufunga mabomba yote haya na mitambo yote hii. Wamesoma hapa hapa nchini: Moses Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Mwanaisha Chuo cha Taifa cha Usafirishaji, Majidi taasisi yetu ya ufundi ya Dar es Salaam, afu wote wanaanzia M M M na mwishoni Magufuli. Kwa hiyo tunaona kazi nzuri kabisa. Sasa hii imenifurahisha kwamba kumbe vyuo vyetu vinatoa elimu nzuri kabisa ambayo inatosha kabisa katika kuandaa vijana wetu kufanya kazi kama hizi. Mwanzoni tulipoanza hii miradi tulipata changamoto kubwa ya kuambia kwamba hatuna nguvu kazi ya kutosha, lakini sasa ushahidi upo na vijana wenyewe wapo, mnawaona hapa. Lakini pili, wasimamizi hawa wa Korea ambao nimeambia wako 14 tu, wanasimamia vijana 150 wa Kitanzania katika kujenga hii meli. Hicho ni kitu ambacho kimenifurahisha sana.